Kama ambavyo nimeeleza, nimehemewa kwa wanaruangwa kuandaa tukio hili, haijawahi kutokea. Wabunge wote tunamaliza muda, sijawahi kusikia mbunge hata mmoja kaandaliwa shughuli kama hii. Kwa niaba ya familia yangu na mimi mwenyewe nawashukuru sana wanaruangwa. Huu nauona kuwa ni upendo wa dhati, imani ya dhati, na hakika mshikamano wetu kumbe bado unaendelea. Nilipokaribishwa kwa sherehe hii, naambiwa mnakuja kunishukuru, nilikuwa sijapata picha. Nafika Kitandi nikaanza kuona harufu nzuri. Nafika hapa kwa Alhaji Namulya nikaanza kuona kinachoniita hapa. Kwanza mkaanza kunipima kama bado niko imara, mkataka nitembee kutoka kwa Alhaji Namulya mpaka hapa. Mmeona? Nawashukuru sana wana Ruangwa, nawashukuru sana. Umati ambao nimeukuta hapa, nimezunguka kando kando kukutana na wote mpaka kwa wazee wangu maarufu walionilea hapa Ruangwa mpaka hapa. Hakika nimekuja na Mama Majaliwa kuja kuwashukuru tu kwa haya yote mlionifanyia. Mimi binafsi sijaipata lugha mzuri ninayoweza kuitamka kwenu kwa kuwashukuru, na nyie mkahisi kwamba mimi nimewashukuru, na mimi nikahisi nikaguswa kwamba kweli nimewashukuru kwa haya yote mlionitendea kwa miaka 15 ya utumishi wangu wa uwakilishi wangu hapa jimboni Ruangwa. Wote ni mashahidi. Mwaka 2010 mlinipa ridhaa, mkanituma kazi ya kuwawakilisha, kuwasemea, lakini pia kushirikiana na nyie kuleta maendeleo Ruangwa. Nilitumikia miaka 5. Mkasema tumeona dalili nzuri, tunakuongeza tena. Kaniongeza miaka 5 mingine mpaka mwaka 2020. Mkasema tunakuona kama unaweza, endelea tena, mkaniongeza miaka 5 mingine. Miaka 15 hii nimejifunza jambo kubwa sana kwenu, wazee wangu, mama zangu na vijana wa Ruangwa. Nashukuru sana wana Ruangwa. Kama ambavyo nimeeleza, sina lugha mzuri, sina neno zuri, lakini naomba mlipokee. Asante sana wana Ruangwa kwa mshikamano wenu mlionipa kwa miaka 15 nikiwa mbunge. Nimeyasikia maelezo yenu kupitia Mheshimiwa Nakumbya, mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Ameeleza, na wakati mwingine alikuwa anaguswa na hisia. Hisia aliyokuwa anaionyesha ni kuonyesha mafanikio tuliyoyapata wana Ruangwa. Na nyie mnaamini kwa uwakilishi wangu tumefikia hatua hiyo. Nataka niwaambie, mbali ya kwamba nimestaafu, sitawaacha, niko na nyie. Mimi nimetokana na wazazi wa Ruangwa, nimezaliwa Ruangwa, nimekulia Ruangwa, nimesoma Ruangwa. Mlinituma na Ruangwa kwenda nje kufanya kazi, mlikuwa mnanipima tu na mkasema rudi niwatumikie. Nimefanya haya yote, haya ni malezi yenu, sina sababu ya kuwaacha, niko na nyie.
Tumefanya maamuzi, tumepata mbunge Mheshimiwa Kaspar Mmuya, mtoto wa Ruangwa, mwana Ruangwa, na huyu ni mtoto aliyezaliwa kwenye mfuko wa Chama cha Mapinduzi. Najua mzee Mmuya alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, huyu ni mtoto wake, atafuata nyayo tulizoziacha.